Happy, naomba usiondoke, naomba univumilie.
Nimefanya kila juhudi zangu ninazoweza, lakini haisimami. Mimi naondoka zangu, unanipotezea muda.
Nisikilize, mimi najua kwamba haijasimama na mimi mwenyewe nimeshtuka sana. Happy, naomba sikia, sikia, hebu kaa kwanza.
Mimi naondoka zangu Wali, mimi siwezi kukaa kukusubiri wewe.
Sikiliza. Nisikilize Happy, ngoja.
Itasimama saa ngapi?
Sikia Happy. Nisikilize. Unajua mimi mwenyewe hii haijawahi kunitokea toka nimezaliwa, hii ndo mara ya kwanza.
Sasa mimi nikusaidie nini? Mimi sio dokta.
Sawa, unajua nini? Wewe katika maisha yako ushawahi kukutana na mtu mwanaume ikatokea hivi?
Ndio nashangaa kwako.
Sasa hii itakuwa ni nini?
Sasa mimi sijui, nikuulize wewe.
Eh?
Sasa unaniuliza tena mimi?
Ngoja kwanza Happy, mimi unajua hii kitu imenichanganya sana.
No, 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 Wali, sikiliza nikwambie, mimi naondoka zangu.
Nisikilize.
Na mambo mengi ya kufanya.
Ngoja kwanza, ngoja.
Mimi naondoka zangu. Siwezi kusubiri mpaka sasa hivi, yani nikae tu nikusubiri wewe.
Sawa. Unajua ni kiasi gani hata mimi naumia kutokana na hii kitu.
Sasa mimi unaniambia mimi nikusaidie nini sasa? Mimi naondoka zangu, nina kazi zangu nyingi za kufanya.
Ngoja, nisikilize, ngoja.
Naondoka zangu. Hebu niache bwana.
Usiondoke, usiondoke.
Nimechoka, nimekaa toka saa 4 niko hapa tu na kusikiliza wewe. Hebu achana na
Happy. Happy, usifanye hivyo ujue.
Uko sawa?
Siko sawa kimsingi. Nimetoka kwa daktari kupima. Ninaumwa.
Unaumwa? Unaumwa nini?
Nimekutwa na maradhi ya gonorea.
Gono? Hii inawezekanaje?
Inawezekanaje? Nataka uniambie ni wapi ambapo umeyatoa hayo maradhi. Mara kadhaa nimekuwa nikiomba unyumba mke wangu, unaniambia umechoka na kazi, haujisikii kufanya hivyo. Kumbe kuna watu wengine unaofanya nao wanaokuchosha, si ndio?
Medi, mimi sio wa hivyo. Ni kuangalia jinsi gani umelipata hilo tatizo, sio kunilaumu mimi. Mimi sijawahi kukusaliti. Mbona unaniambia maneno mabaya?
Aisha, asante sana, nimeenjoy. Imekuwa ni siku nzuri sana kwangu. Wa mtaalamu, naomba usipunguze heshima kwa dada yako, sawa? Yule ni mke wangu, na chochote ambacho utakihitaji usisite kuniambia, sawa? Lakini ningependa vitu vyote vianzie kwa dada pia. Kama una issue mwambie, yeye ataniambia. Ukiona kuna ugumu utaniambia, kwa sababu muda mwingi nakuwa na wewe, sawa? Na naomba itunze hii siri, usimwambie mtu yoyote ule. Sihitaji mtu yoyote ajue, na tutakuwa tukifanya hivi kila tutakapopata wakati, sawa? Na pia watoto wa Kimakonde wataalamu sana nyinyi. Chukua nguo zako wae ndani. Mke wangu, kiukweli leo umenifanya nimeenjoy, lakini pia leo nilikuwa na hali mbaya sana, nilikuwa na hali ya muungwana. Umenifanya nikumbuke enzi za uchumba. Umefanya kila kitu. Hongera sana, wewe ni fundi. Asante.
Karibu. Naona leo unaongea kistaarabu sana. Kichupa kikijaa unakuwaga na ukorofi wako.
Unajua hii ni haki, haki ya ndoa. Napaswa kupata kila siku, kila saa, kila dakika, kama chakula, kama chai, kama dawa, kila muda, kila saa, kila wakati. Lakini sio mpaka nianze kupiga kelele, nilalamike, nilie, kisha ndo nipate.
Unatakiwa kujali maradhi nilokuwa nayo mume wangu. Nikifanya kazi huwa nachoka sana. Hiyo inapelekea hata hisia zangu kuchoka pia. Wakati mwingine sisikii hata hisia ya kufanya mapenzi. Na ndio maana nimekuwa msumbufu kwako.
Oh, kwa hiyo inamaanisha sisi wanaume yatupaswa Tusiwaruhusu wake zetu kufanya kazi ili kuondoa uchovu kupitiliza. Tuwafanyie kila kitu, lakini hali ya maisha unaona inatulazimu mimi nitoke na wewe utoke, tukusanye.
Huenda nikutakia usiku mwema.
Acha unafiki. Mara ya mwisho kufanya mapenzi nawe ni jana, na kwa mujibu wa daktari mwanaume hawezi kukaa na ugonjwa ndani ya masaa 24 bila kuona dalili zake. Sasa ni nani ambaye nimetembea naye mimi? Naomba ukafanye vipimo na wewe ujue kwamba unao na uanze tiba, lakini pia jua katika watu wako ulio nao kuna ambaye amekupa ugonjwa. Kwa hiyo umelitoa huko ulipolitoa, umeniletea mimi hapa, alafu unaniambia kwamba
Acha kunidharau basi. Sawa eh? Narudia tena, sijawahi kukusaliti. Ni muda mrefu mimi sijakutana na mwanaume aina yoyote. Ni jana nimekutana na wewe. Kwa nini leo uniambia nimekuambukiza magonjwa? Yaani jana tu kukutana na wewe, leo nimekupa magonjwa. Fikiria labda wewe kuna sehemu umelitoa, acha kunilaumu.
hujawahi kunisaliti. Nimeutoa wapi mimi ugonjwa? Nimeutoa wapi? Nisikilize kwa makini, sihitaji huu uwe mjadala mrefu. Ninachokuomba, nenda kafanye vipimo tena, usiende hapo dispensary juu nilipoenda mimi kwa Dr. Afro. Nenda kwa hospitali nyingine upatiwe vipimo, utajua kwamba unao ama huna.
Lakini mimi ni uonevu. Narudia tena, unanikosea.
Kafanya vipimo, malaya mkubwa wewe.
Kwa sababu sina wewe maid.
Oh, siwezi kusema maumivu nayajua, ni mengi yanoniandama, ila nayavumilia. Ya kheri
Mjomba,
Naam mjomba.
na dhahama ya jana
umerudi saa ngapi?
Ah, mbona muda tu niko hapa.
kupotelea. Mwenyezi Maulana, yeye ndiye kimbilio.
Sawa mjomba, lakini mjomba, kiukweli mjomba, mimi unanikosea.
Unakosea nini tena mjomba?
Mjomba, mimi si wa kudhalilika hivi ninavyodhalilika. Eh? Mjomba, unamwona huyu mtoto ametoka hapa? Eh? Mjomba, huyu mtoto ametoka hapa sasa hivi, amekuja toka asubuhi saa 4 mpaka sasa hivi ndo anatoka, hamna kitu kimetokea. Alafu inanitokea mara ya pili sasa. Unajua mwanzo nilifikiri kama masiara, lakini sasa hivi naona kama hii jambo limekuwa serious sana mjomba. Hebu jiulize mjomba, sasa hizi huko mtaani anaenda kuongea nini? Anaenda kuongea nini kuhusu mimi? Si anaenda kunipakazia tu. Eh? Watu watasema oh, jamaa babu nani mafuriko ya nyasi, si ndio hivyo?
Mjomba wewe una haraka sana. Hivi vitu tunataka kufanya kwa utaratibu. Kwani mjomba wewe unadhania mimi kazi naifanya mimi? Mimi sifanyi hii kazi. Hii kazi nafanya na mizimu.
Lakini mjomba, imekuwa too much sana mjomba. Muda umeenda sana. Yaani hata kama nivumilie, nitavumilia mpaka lini na wakati mimi naendelea kudhalilika mjomba? Eh? Sasa yule mtoto wa kwanza, wa pili anaenda kusema maneno ya uongo uongo. Kesho na kesho kutwa utasikia mjomba wako hivi, mjomba wako vile, lazima utasikia tu. Kwa sababu watu hapa mimi nawajua, huu mtaa mimi naujua, mtaa wa Kiswahili huu.
Sasa mjomba, naomba nisikilize. Sina kucheka kwa kukebei. Hapana. Kwa macho ya nyama unaniona mimi ndo nafanya hii kazi, sio mimi.
Sawa kwa yote nayopitia, ni mengi najionea, ya heri nasubiria. Haija ya jana ndo dunia, ya ntaradadia, na indo yangu dunia, dunia yangu,
Maana nini?
Ndio nini? Ulichokuwa unakitaka umepata.
dunia yangu, dunia yangu, dunia yangu.
Mke wangu, inawezekanaje?
Inawezekana. Unataka kujua jinsi gani ambavyo haijawezekana? Eh? Wewe ulikuwa unanishtumu na kuniambia maneno machafu.
Unajua hizi dispensary zimekuwa ni kama taasisi ya kupiga pesa.
Unaweza ukatoka ukaenda hospitali hii ukaambiwa una UTI, una malaria ikiwa huna, na unaweza ukaenda hospitali hii ukaambiwa hivyo vitu huna ikiwa huku uliambiwa unavyo.
We Medi, niambie, gono umelitoa wapi? Kwa herufi kubwa nauliza, gono umelitoa wapi? Habari za taasisi?
Hebu punguza munkari. Sawa, mke wangu,
Mama, masuala ya taasisi hapa.
tusifikie huko, sawa? Wenye busara hawabishani, huzungumza kwa hekima na kufikia muafaka wa nini ambacho wanakubaliana. Mimi ni binadamu, hivyo ndivyo ambavyo nimekuwa nikijisikia, ndio maana nikahamasika kwenda hospitali. Wewe ni mwenzangu, nimekwambia kwa nia njema uanze kutumia dozi, lakini licha ya kukushutumu sijakufanya chochote.
Acha unafiki. Ulikuwa mstaarabu hivi? Wewe umenisakama na kuniambia maneno mabaya leo. Umeniita mnafiki, sijui kifiliti, umeniliza na kunisukuma juu. Alafu leo hii unaniambia eti tukae chini tujiulize.
Mke wangu,
Hivi Medi, unanichukuliaje? Sasa nataka uniambie gono umelitoa wapi?
ukiniambia nikupe majibu nimetoa wapi ikiwa mimi nakwambia sina nilipopita? Mimi nadhani kutakuwa kuna matatizo ya kimtandao. Hebu nenda ndani kapumzike, tuarrange siku na muda, mimi nawe tutoke tuende kwenye hata hizi taasisi kubwa, mimi nawe tukapate vipimo sahihi, tutajua tatizo liko wapi.
Usijitoe akili. Usijitoe akili. Adhifu kwamba wewe dawa zako umeziacha mkoani, nizifate uje umeze akili yako irudi ikae sawa, si ndio? Umekaa wewe, umezunguka, umekutana na vichula vinuka mkojo, vichafu chafu vimekuambukiza migonolea, hapo sikazi una UTI na sugu. Unajua wewe gono ulipolitoa. Sasa nisikize nikwambie hivi. Nitalala kwa Aisha. Nitalala kwa Aisha. Usinisemeshe mpaka mwafaka upatikane. Sina gono ila wewe unalo. Alafu nisikilize, tabia kukodisha vitu vyangu nakaa navyo muda mrefu mimi sitaki. Yaani kama mama kuchukua kitu changu kukikodisha, kidalalia kikodisha, chukua chako nirudishie kitu changu mapema. Kuna wateja wananipita.
Ah, nishakurudishia shoga yangu. Tena kuna maneno dada.
Tumalizane basi, mimi nataka niondoke zangu.
Tamalizana shoga yangu. Bado hajanitumia.
Umeanza.
Akinitumia mimi nitakurudishia.
Yaani utakuja saluni pale kuchukua vitu nitakunyima, hutoamini.
Sasa mimi nishakula chako. Hata nikila shoga yangu si nimekula cha ndugu yangu.
Haya basi, mimi naenda hivi.
Ila shoga yangu mimi nina maongezi nataka niongee na wewe.
Anza vikao, sema basi.
Leo nipo hapa kukufunda mwali wangu. Nipo hapa kukufunda na kufunda wewe. Hivi kweli wewe wakuabize na kazi? Yaani hata kumpikia chai shemeji ndani wewe unaona shida, au kumpikia chakula mumeo unaona shida? Mume anatakiwa atunzwe ndugu yangu. Mimi nakwambia nakupenda. Mume anatakiwa atunzwe dada. Wenzao wewe kwa nini unaruhusu anapikiwa na wanawake wengine?
Yaani wewe nikikutana na wewe tu, kitu cha kwanza ni kikao, na kikao chenyewe kuhusu familia yangu. Bwana, kwanza mimi nikupe onyo, sitaki. Yaani bila kukutana na wewe, mara umeongea kuhusu mume wangu, mara sijui umeongelea mambo ya ndani kwangu. Hivi kwani tunakosaga stori zingine? Mimi mambo ya mume wangu mimi na familia yangu mimi niachie mwenyewe, nitapambana naye.
Mimi sasa nakwambia nakupenda, nende nikamwambia mtu mwingine. Wewe ukiharibikiwa wewe nimeharibikiwa mimi. Na mimi sitaki wewe uharibikiwe. Nakwambia hivyo nakupenda. Hivyo unashindwa shogangu, ukiamka asubuhi umempikia mumeo vichai pale vina viliki, vitangawizi, kinawashawasha kidogo vya alkasusu. Unashindwa shogangu, unamwachia mtu ampikie mumeo chai?
Ina maana ndugu yangu, wewe hujui majukumu mimi niliokuwa nayo.
Oh.
Leo hii natoka mimi kwenda kutafuta kwa ajili ya majukumu yangu. Mwanaume angekuwa analeta hela kutosha pale nyumbani, unafikiri mimi ningetoka? Nitoke tu mimi chizi. Yaani ndo kwanza ningekaa mguu juu, lakini natoka kwa sababu ya majukumu. Yaani vitu vingine mniachie tu mwenyewe aisee.
Iko anachopata mwenzio na wewe lakini na wewe unamjali, so unakuwa free. Wanaume hawa unamwona hana hela, lakini akienda kwa mwanamke mwingine mwenzio anatreatiwa kama mtoto mchanga.
Basi ameisha we na wewe.
Ah, mimi lazima nikwambie shoga yangu.
Yote ya yote. Wewe hapo wewe kibarua chako wewe. Yaani wewe masuala kunifanyia mimi udalali, sijui fulani anataka wigi, sijui fulani sijui anataka shela, hiyo kazi haikufai. Wewe unatakiwa uwe kungwi, tena kungwi gwiji, maana sikuwezi. Mimi naondoka, nimekuelewa bwana.
Ah, ila maneno yangu ndo hayo lakini.
Nitalifanyia kazi, ngoja niwahi.
Ah, haina shida.
Haya.